Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Baba baba baba.
Konde boy. Sherina, Sherina, ooh, Sherina, Sherina, ooh.
Baba baba baba.
Konde boy.
Watoto kalaleni, si mmeshiba? Nina shida na mama yenu.
Bashiri, amama, Bashiri, Sherina, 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 ooh.
Baba baba baba.
Konde boy.
Watoto kalaleni, si mmeshiba? Nina shida na mama yenu.
Bashiri, amama, Bashiri.
E bwana, kama ambavyo mmesikiliza hiyo kolabo baina ya H Baba pamoja na Harmonize, watu wanakwambia huenda ikawa ndo kolabo ya kwanza kwa H Baba kuwahi kuifanya maisha yake yote, kolabo ambayo inaenda kumnyenyua Harmonize ndani ya H Baba The Song. By the way, jina ndo kama hivyo tena, bado hatujapata lile specific kwa sababu bado hawajaiachia, na kama unavyofahamu mara nyingi wasanii huwaga hawatoi jina siku moja tu, yani leo wanalala hivi, kesho akiamkia upande wa pili wanakuja na jina lingine. Na ilishawahi kumtokea pia moja kati ya waimbaji wazuri Tanzania ambaye kwa majina of course, kama hujapata labda airtime ya kuweza kumsikiliza vizuri, yeye anafahamika kwa jina la Christian Bell. Alikwambia kuna baadhi ya wimbo ambao alikuwa ameutengeneza na akawa amepanga kabisa ya kwamba huu wimbo utakuwa na jina hili hapa, lakini siku iliyofuata wimbo ukawa umebadilishwa jina kutokana na mudi ambavyo ilikuwa imekuja. Lakini pia kuna wasanii wengi ambao wamekuwa wakitengeneza nyimbo zao tofauti tofauti na wamekuwa pia wakibadilisha majina ya nyimbo zao kutokana na namna ambavyo mudi zinakuwa zinaenda, lakini pia namna ambavyo anakuwa amepokea ushauri ama kutokana na event, yani tukio ambalo linakuwepo kwa wakati husika. So pia kwa upande wa H Baba, kama ambavyo umesikia, huo ndio wimbo wake mpya ambao amemshirikisha Harmonize. Kuna baadhi ya watu wanakuambia kwamba Harmonize amekuja na nyota ya ajabu sana, kwa sababu kitendo tu cha Harmonize kuweza kujitokeza amenyenyua wasanii wengi ambao hakuwahi kufikiria kwamba huenda labda kuna siku ambayo anaweza kafanya mambo makubwa na akageuka kuwa msaada kwa hao watu. Kwa mfano, kama mnakumbuka mwanzoni kabisa, Harmonize kitendo chake cha kutoka alimnyenyua pia Q Chief, na Q Chief alikuwa ameshapotea, lakini pia ilifikia hatua baadhi ya watu wakawa hawa appreciate kile ambacho anakifanya, wengine wakawa wameenda mbali zaidi na kuweza kumtenga, wakati alikuwa ni moja kati ya watu ambao wengine aliwasaidia enzi hizo, so wakawa wamejisahau, wakamsahau, akabaki analia kila inapoitwa leo. Lakini kitendo cha Harmonize kuweza kuja, Harmonize akawa amefanya mambo mazito, na hayo mambo ndo haya ambayo tunayasikia leo yakiwa karibia kwenye kila media ambayo imekuwa ukisikia zaidi mitandaoni. So H Baba amekuwa ni moja kati ya watu ambao na wao wamenyanyuliwa na mziki wa Harmonize. So Harmonize, Konde Gang nzima wanazidi kupaa mbali zaidi, na tunategemea kwa namna ambavyo H Baba anajiweka kwa Harmonize, huenda Konde Gang ikianza kusajili watu, basi atakuwa miongoni mwa watu ambao watasajiliwa chini ya usimamizi wa Konde Gang. Lakini pia kama mnakumbuka, kwa upande wa Q Chief pia tunategemea huenda kawa ni moja kati ya watu ambao wanaweza kaenda wakasajiliwa chini ya Konde Gang na wakaja kufanya vitu vikubwa ambavyo vinaweza vikawanyanyua na kuwafikisha eneo kubwa zaidi. Lakini pia msisahau, H Baba amefuta karibia kila kitu kwenye akaunti yake ya Instagram na ameanza kuposti upya kama sehemu ya ishara ya kwamba Amezaliwa upya tena kwenye industry ya mziki hapa nchini Tanzania. Na miongoni mwa vitu vya muhimu zaidi ni kwamba H Baba ameweza mpaka kufuta watu ambao amewafollow. Amemunfollow mpaka mke wake Flora, lakini pia ameunfollow babake, amemunfollow kakake, ameunfollow karibia watu wote ambao walikuwa wanawafollow. Ameunfollow Diamond Platnumz pia, Alikiba kapigwa chini na yeye, ameunfollow karibia kila mtu ambaye alikuwa naye kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, na kuanza sasa a new chapter. Wazungu anakuambia he has started a new chapter. Na kwenye hii a new chapter, mtu wa kwanza ambaye ameamua kumfollow, na sio wa kwanza tu, mtu pekee ambaye H Baba ameamua kumfollow ni Harmonize. Na Harmonize of course amekuwa ndo mtu ambaye amekuwa followed pia na Q Chief, na Q Chief pia ameweza kumfollow Harmonize. So ni moja kati ya watu wa muhimu zaidi ambao kwa upande wa H Baba ameamua kuwapa hiyo nafasi, na tunategemea mambo mengine mazuri tu yataendelea kujitokeza kadri siku ambavyo zitakuwa zinazidi songa mbele zaidi. Lakini tatizo ambalo limejitokeza kitendo cha H Baba kuweza kufanya haya ni kwamba mke wake kipenzi Ini Mkarianyongo tayari na yeye ameshaingia kwenye matatizo na H Baba. Sasa watu tunajiuliza, hii ni baraka, ni neema ama ni nini? Na chanzo kikubwa zaidi ni kitendo cha H Baba kujiweka karibu zaidi na Harmonize, na kitendo cha H Baba kuanza kutukana baadhi ya watu ambao kwake hakuwa na ugomvi nao kipindi cha nyuma. H Baba ameanzisha kabifu fulani hivi na WCB, lakini kabifu fulani hivi pamoja na Diamond Platnumz ambaye ndo kama mmiliki wa WCB mwenyewe. So hapo matatizo yamekuwa ni mengi, na kama ufahamu, pati imefikia hatua mke wa H Baba amechukizwa na hicho kitendo, na imeweza kufikia hatua ameandika ujumbe mzito sana sana. Labda kama tu hujapata airtime ya kuweza kusikia, naomba nikufafanulie kidogo juu ya kile ambacho ameweza kiandika Flora Mvungi. Yaani hivi mtu unajisikiaje kutukanwa mitandaoni? Unadhani ni sifa? Akili zako zimejaa matope machafu kabisa. Yaani unajisifu kutukanwa? Walahi mimi sijui ilikuwaje kwa kweli. Caption ya kwanza kabisa ambayo Flora Mvungi ameanza kuiandika sasa hapa, watu bwana wananzengwa Dar es Salaam, lakini pia wale ambao mnaishi nje ya Dar es Salaam, hata nje ya Tanzania, akaanza kujiuliza, nataka kuniambia kwamba Flora Mvungi anajuta kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi pamoja na H Baba? Yaani Flora Mvungi anaona alikosea kabisa kuzaa na H Baba. Unaweza kuniambia kwa upande wako wewe, hii umeielewaje? Hii umeitambua vipi? Ameandika hivi: yaani hivi mtu unajisikiaje kutukanwa mitandaoni? Unadhani ni sifa? Akili zako zimejaa matope machafu kabisa. Yaani unajisifu kutukanwa? Walahi ninajuta mimi, sijui ilikuwaje kwa kweli. Flora, malizia kidogo hapo. Yaani hujui ilikuwaje nini? Hujui. Bali mambo yamekuwa hivyo, lakini pia aliweza kuendelea kuandika ujumbe akasema kwamba sasa wewe tukana na utukanwe kadri utakavyo, ila please please wanangu msiwaingize kwenye upumbavu wako unaoendelea nao. Sitaki na nilishaamua sitaki kujihusisha na chochote kinachohusu, yani kinachokuhusu. Sasa siwezi kukaa kimya kuona wanangu wanatukanwa sana hii wiki tena, na wewe ndiyo sababu. Mimi sitaki pumbavu zako, koma wakutukane wewe na wanaokuhusu, sio wanangu. Mimi sitaki. Sijui ukoje sasa, unapata faida gani labda kwa hayo unayoyafanya? Akamsonya. Wale wanawake wanasonyaga hivi MFU, halafu na u nyingi, unaweza ukaelewa ni namna gani ambavyo huwaga wanasonya, eh? Kwangu inakuwaga ngumu sana. Lakini akaendelea kusema kwamba kama kawaida, Zuberi bas Kisesa bas zitakufikishia ujumbe huu. Sitaki wanangu wahusishwe na upuzi wako unaofanya. Wale ambao hamfahamu, Zuberi na Kisesa ni magari yanayofanya routes ama safari zake kutoka Mwanza na kuja Dar es Salaam, yani kutokea Dar es Salaam na kuelekea Mwanza, kwa sababu wao wanaishi Mwanza kwa sasa. Nazungumzia H Baba anaishi Mwanza, lakini pia Flora Mvungi anaishi Mwanza. Ametoa tamko lake rasmi ya kwamba hahitaji upuuzi wa H Baba. E bwana, Hivi inakuwaje mke wako akakwambia jambo hili badala ya kukusapoti? Mnahisi labda huenda ikawa ni kiki ama huenda H Baba ameyakoroga na mke akayamalizia? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment pia. Lakini kama itoshi, pia Flora Mvungi aliendelea na comment, lakini pia wakati anaendelea na comment akawa ameandika maneno mengine yanayosomeka hivi kama sehemu ya mwendelezo: kama kawaida tumeshaimaliza jamani, hawa watoto hawamuhusu huyu mtu kabisa, hana damu nao. Yani hapa shida tena inaanza. Jamani, hawa watoto hawamuhusu kabisa huyu mtu, yaani hana damu nao. Akaendelea pia kusema please, mtukaneni yeye tu hadi mwisho, wanangu please waacheni, ni wa kwangu mwenyewe. Sasa hapa watu walikuwa wanajiuliza kwamba Flora alichepuka kidogo, yani watoto wake anaposema hawamuhusu na sio damu yake, kuna jamaa fulani alikaga hapo. Ni masuala ambayo karibia kila mtu alikuwa anajiuliza, lakini anabaki kuwa fumbo. Yani Flora ndiye anayefahamu kinachoendelea, na mwisho wa siku sisi tunabaki na mafumbo. Lakini kikubwa zaidi ni kwambie kwamba Harmonize amekaa kwenye mic moja pamoja na H Baba. Wimbo umepikwa, umepikika. Kama hujausikia twende ukausikilize, na kisha mimi ndo nitakuwa nimekuaga hivyo. Hakikisha umetune in hapa ndani ya HBTV 24/7. I'm out.
Sherina nga, Sherina ooh, Sherina nga, Sherina ooh.
Baba baba baba.
Konde boy.
Watoto kalaleni, si mmeshiba? Nina shida na mama yenu.
Bashiri, mama, Bashiri, mama, nakupendaga sana mie.
Watoto kalaleni, si mmeshiba? Nina shida na mama yenu. Watoto kalaleni, si mmeshiba? Nina shida na mama yenu. Chibaba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.